Kilichofanyika hapa ni muujiza. Mvua zimerejea kwa muda mfupi na maji yamejaa mtoni, ingawa maeneo mengine bado kuna experience ukame. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wa dini wametuongoza vizuri na viongozi wetu hamkutuacha, na ndio maana tumevuka kipindi hiki. Naomba niseme kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi una maji zaidi ya mahitaji yake, kwa sababu ukichukua Ruvu chini, Ruvu juu, Wami na Mtoni na visima vinatoa maji lita milioni 520. Ukijumlisha na Kigamboni milioni 70, tunaita milioni 590. Mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 544. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa ina maji mengi kuzidi mahitaji yake.
Kwa hiyo tumepita katika kipindi kigumu, na niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamekuwa wavumilivu katika kipindi hicho, wakati serikali ikifanya jitihada za kila aina kuona kwamba hali inarejea. Ninao furaha leo tumefika hapa kukagua chanzo cha maji. Maji yamerejea katika hali ya kawaida na zaidi. Nishukuru Mheshimiwa Rais amesimama na sisi kutuelekeza kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba wananchi yale maji yanayotakiwa kuwepo wayapate. Kwa hiyo niwatake wananchi wa maeneo haya yote tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitamke rasmi kwamba mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna.
Kwa mwezi uliopita ilikuwa ni maji hayakutoka kabisa katika mitaa yetu, ila kwa sasa naona hali imetengemaa, kila siku tunapata huduma ya maji.
Tunashukuru DAWASCO pamoja na serikali kwa ujumla, tumepata maji hayasumbui hivyo tofauti na mwanzo.